Yapo mambo mengi usiyoyajua kuhusu ikulu ya Marekani ambayo pengine ukiyasikia utashangaa, na kama yawezekana ukawa unayafahamu mengine, lakini yapo ambayo yawezekana uyafahamu. Kwanza kabisa, ikulu ya Marekani ina vyumba 132 na imejengwa katika eneo la ukubwa wa mita za mraba 17,000. Pili, jengo la West Wing ni ofisi za watendaji. West Wing ilijengwa na Rais Teddy Roosevelt akiwa na lengo la kutenganisha makazi na sehemu za ofisi za wafanyakazi wa kawaida kabisa ambao walikuwa wanafanya kazi sehemu za ikulu. Lakini ndani ya ikulu ya Marekani pia kuna nyumba pacha ambapo inaelezwa kuwa James Hoban ni mbunifu wa raia anayetokea England na ndiye aliyochora kwa mfano wa jengo la Leicester la jiji la Dublin huko Ireland. Awali au miaka ya nyuma kabisa, jengo la Leicester lilikuwa makazi ya kiongozi wa Leicester na kwa sasa ni jengo la bunge la Ireland. Kwa hiyo yawezekana liliboreshwa zaidi kuliko lilivyokuwa mwanzoni. Lakini kwa maneno mengine, White House ya Marekani ni sawasawa na jengo la bunge ambalo linapatikana Ireland, lakini Marekani inaitumia kama White House. Katika ikulu ya Marekani hakuna kitu kama chakula cha bure kwa rais, kwa familia yake au kwa mtu yeyote anayepata kufanya kazi hapo, hata kwa familia ya rais wa nchi hiyo. Mwishoni mwa kila mwezi rais anapata bili yake binafsi ya kulipia, of course, kwa chakula chake na familia yake, ikiwa ni pamoja na huduma zote zinazotolewa ndani kama kufanya usafi, dawa ya meno na vifaa vya vyoo, ambayo hukatwa kutoka kwenye mshahara wake dola 400,000. Kila mwaka lazima dola 400,000 akatwe kwa ajili ya matumizi yake yeye mwenyewe. Lakini ukiachilia mbali chumba kinachojulikana kama chumba cha Situation ambacho hutumiwa na rais wa Marekani pindi kunapotokea dharura ya kitaifa au kimataifa, kuna vitu kama duka la maua, ya karakana ya mafundi seremala na ofisi ya daktari wa meno, kiasi kwamba rais hana sababu ya kutoka nje ya White House kwa shida yoyote ile. Kila kitu kimo ndani ya ikulu ya Marekani, na huwezi ukasikia Marekani au rais wa Marekani ametoka ameenda kutibiwa India au ameenda kutibiwa nchi nyingine kama vile tunavyosikia marais wa nchi zingine. Lakini ikulu ya Marekani imekuwa ya kushangaza kwa kuwa moja ya taasisi maarufu duniani, White House, kila wiki inapata hadi wageni 30,000 na barua 65,000, lakini karibu simu 3,500 hupigwa na barua pepe au email zinafikia kama 100,000 ambazo zinatumwa katika White House, lakini faksi zinafikia 1,000, lakini hupokelewa katika ikulu hiyo ya Marekani kwa wiki moja tu. Pamoja na ukweli kuwa ikulu ya Marekani hairuhusu kuingilia faragha za rais pamoja na familia yake ambayo hutumia simu maalumu, bado huwezi kuweka hakikisho la 100% kuwa baadhi ya mazungumzo ndani ya ikulu ya Marekani yanavuja, na mambo mengi yamekuwa yakivuja na viongozi wanakuwa tighted pale ambapo wanakuwa wamefanya vitu ambavyo haviendani sawa na maelekezo ya Marekani. Hivyo hakuna siri kusema kwamba kuna faragha ya rais wa Marekani, kwamba akiongea hakuna anayesikiliza. Hapana, lazima kuna watu ambao wanamonta simu zake. Ikulu ya Marekani ilijengwa kwa msaada na ilijengwa kwa msaada wa watu wengi sana, wakiwemo wasanii wengi wa Ulaya na wafanyakazi wahamiaji, ikiwa ni pamoja na waashi kutoka Scotland. Waashi maana yake ni wajezi, wanatoka Scotland na ndio waashi wanaosemekana kwamba ndio wale ambao walikuwa wana mchoro maalumu Ambao wamepewa na viongozi wa Illuminati au wa Freemason, wanasema hivyo. Lakini matofali na plasta ilifanywa na wafanyakazi kutoka Ireland, yani kulikuwepo na wafanyakazi maalum kutoka Ireland na Italia ndio waliofanya vitu hivyo, kwa sababu ndio walikuwa wakijulikana kwamba ni wataalamu. Lakini katika hali ya kusikitisha, historia za kumbukumbu za mishahara zinaonyesha wajenzi wengi walikuwa ni watumwa wa Marekani wenye asili ya Afrika ndio walisaidia kujenga pale, lakini mlolongo mzima wakiwa wanapewa na hawa ambao walikuwa wanatoka Scotland na Italia. Na ukiwa unakumbuka kwamba wajenzi huru wote walianza nchi hizi hizi na makao ya kwao yalianzia sehemu hizi hizi. Italia walikuwa wakijenga mabenki, walikuwa wakijenga sehemu za nyumba za ibada, lakini baadaye ndipo wakaja kujenga kwa ramani nzuri kabisa hii ikulu ya Marekani. Lakini vile vile walikuwa ni wajenzi huru au Freemason members. Jina la White House halikuwa likitumiwa hapo kabla ya jina hilo kupatikana hadi alipoingia madarakani Rais Theodore Roosevelt, ndipo ikulu hiyo ikapewa jina hilo. Awali ikulu hiyo ilikuwa ikijulikana kwa jina la kasri ya watendaji au ilikuwa ni sehemu ya kasri ya watendaji. Kama ilivyo kwa majengo yoyote makubwa duniani, mauzauza huwa hayakosekani hata siku moja. Ndani ya Marekani jengo lile kuna mauzauza, na miongoni mwa mauzauza hayo makubwa yaliyowahi kutokea ni lile la Rais Winston Churchill kukataa kulala tena katika master bedroom ya Lincoln ambayo Lincoln alikuwa analala baada ya mzimu wa Lincoln kumtokea Rais Churchill, ambapo alimwona ameketi chumbani alipokuwa ameketi chumbani anacholala rais, lakini Rais Lincoln akamtokea kama mzimu wake. Lakini White House daima imekuwa katika mabadiliko, ambapo awali hakutarajiwa kuchaguliwa kwa rais mlemavu, lakini ilitokea akachaguliwa rais mlemavu, na alipochaguliwa tu ikulu ya Marekani ikabadilishwa sana sehemu za kupita, hata na lifti, ili rais aweze kufika kila sehemu ndani ya nyumba hiyo, kwa sababu mwanzoni walikuwa hawajaruhusu sehemu ambazo zinaweza kumpisha mlemavu. Ajabu lingine ni Rais Clinton alipofanya marekebisho ya ikulu ya aina yake. Yeye alijenga beseni la kuogea lenye maji moto lenye ukubwa wa kutosha watu 7. Pia kulikuwa na uwezekano wa watu wawili tu kuweza kuingia kwenye hilo beseni, lakini yeye akatengeneza beseni ambalo lina uwezo wa kuingia watu 7. Hayo ni machache baadhi ya mambo ambayo unaweza kuyakuta ndani ya White House, lakini nikukumbushe kwamba White House ya Marekani ndiyo jengo pekee ambalo linaogopeka ulimwenguni na ndiyo jengo pekee linalojulikana kwamba limetengenezwa kwa ubunifu mkubwa, ijapo wengine na historia vinaonyesha kwamba Wamarekani wamelitengeneza kwa kuiga mfumo ambao ulikuwa unatoka Ireland, na Ireland ikawa imeachana na mfumo huo, wakatengeneza ikulu nyingine, lakini wao jengo linalofanana na Marekani wakaligeuza kuwa ni sehemu ya bunge la Ireland. Ndani ya JuaZaidi utakachokifanya ni kusubscribe hapo chini, lakini kama kuna unachokifahamu zaidi wewe unakiweka hapo ili na wengine waweze kujua zaidi.